Dhambi ya uzinzi itaacha machozi machoni pako. Nimewaona mabinti wazuri sana ambao wameshindwa kuolewa kwa sababu walianguka katika dhambi hii na wakapata watoto na sasa wamekuwa blacklisted. Warembo, wazuri, lakini mpaka leo machozi yanaanguka katika macho yao. Nimeona wanawake wazuri waliokuwa na miji mizuri, lakini kwa kuwa walianguka kwenye dhambi ya uzinzi, nyumba zimevunjika, mpaka leo machozi yanatiririka kwenye macho yao. Nimeona wanaume waliokuwa wamebarikiwa kupata wake wema na wake bora waliowajali na kuwatunza na kuwalea vizuri, lakini kwa sababu ya uzinzi hata leo machozi yanatiririka katika macho yao. Nimeona viongozi ambao ilibidi waachie nyadhifa zao na machozi yakiwatiririka katika macho yao kwa sababu ya uzinzi. Uzinzi utaacha machozi machoni mwako. Nimeona vijana ambao walipaswa kufanya mitihani na kwa sababu ya dhambi ya uzinzi niliona machozi yakianguka katika meza za headmaster wakiomba wapewe fursa angalau ya kumalizia masomo, na wameshindwa kumaliza masomo, machozi hata leo yanatiririka kwenye nyuso zao. Nimeona machozi ya watoto yakitiririka hata leo kwa sababu wazazi waliamua kufanya dhambi ya uzinzi na ndoa ikaharibika. Nimeona matajiri ambao wamefilisika hata leo na machozi yanawatiririka kwa sababu walipata mwanamke mmoja akawaangusha na kuyumbisha biashara. Dhambi ya uzinzi itaacha machozi katika macho yako. Nimeona wazee wa kanisa machozi yakiwatiririka wakati mkutano mkuu ukivoti majina yao kuondoka kwenye vitabu vya ushirika kwa dhambi ya uzinzi. Dhambi ya uzinzi itaacha machozi katika macho yako. Oh, I have seen it. I have seen it. Nimeona dhambi ya uzinzi ikiacha machozi kwenye maisha ya watu. Daudi, dhambi hii ilimwachia machozi na machozi na machozi na machozi. Kwa nini raha ya lisali moja? Kwa nini raha ya nusu saa ikuachie machozi kwa miaka mingi ya maisha yako? Mungu nisaidie. Mungu tusaidie tuishinde dhambi hii. Ondoka na haya, samehe, acha mabifu. Moyo wako haukuumbwa kushikilia vitu. Moyo wako uliumbwa kusamehe. Forgive, acha. Mbili, dhambi ya uzinzi itaacha machozi machoni pako. Wewe kijana uko hapa, you might not believe me now, lakini dhambi ya uzinzi huwa siku zote inaacha machozi. Mungu anisaidie. Mungu akusaidie tuishinde dhambi hii.